Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwingi wa ukarimu, muumba mbingu na ardhi, kwa kuweza kutujalia leo na kupata wasaa huu mfupi kwa kuweza kujibu maswali yenu, ambayo swali hilo limekuwa ni kubwa na nikasema nitalizungumzia kwa kipindi maalum, japo kwa uchache, najua hatutaweza kulimaliza. Umeuliza swali lako, umeuliza namna gani? Hebu niambie swali lako
Nasema namna ama jinsi njia tatu kubwa za kumpata jini.
vizuri. Hilo ni swali limeulizwa sana takriban mara 67 kutoka duniani, kutoka sehemu mbalimbali, kwamba kuna njia tatu za kuweza kumpata jini. Ni somo kubwa sana, hata hiyo njia moja inaweza ikatuchukua masaa mengi sana kuizungumza, lakini nitakutekenyea tekenyea tu. Atakayetaka kujifunza zaidi, huyo atakuja DM, atanipigia, nitaweza kumfafanulia japo darasa la mtu mmoja. Njia tatu kubwa ya kuweza kumpata. Sasa pale katika kumpata inategemea wewe unamtaka kwa ajili ya kazi gani, kwa sababu kuna kumpata, kuna kumtaka. Sasa kama swali hili linakuja kwamba unampata, unampataje, yani umtumie huyo jini, hili ndio linakuwa swali sahihi ambalo naweza nikatolea majibu kwamba namna ya kumpata huyu jini ili aweze kumtumikisha, awe mtumishi wako, aweze kukusaidia kazi zako, aweze kukusaidia biashara zako, aweze kukusaidia mambo yako, aweze kukulindia shamba lako. Maana leo kuna watu wanalima shamba eka 10, anakuja kuvuna gunia moja au magunia mawili. Lakini kuna mtu mwingine analima eka 2 anavuna gunia 100. Sasa unajiuliza imekuwaje? Kumbe hii ni kwa sababu ya kuliacha shamba lako wazi. Huyu mwenye majini anawatumia wale majini kwenda kuwachukua wale majini, wanakwenda kuvuna mimea, wanafanya mambo yao ya siri. Wewe unakuja unajikuta kwamba huyu mimea yake imenawiri, lakini wewe mazao yako yanakuwa yanafifia sana. Hii yote ni mitihani ndugu zangu, huu ni ulimwengu, na ulimwengu ni ulimwengu wa hasadi, ni ulimwengu wa vijicho. Kwa hiyo muwe makini sana katika utafutaji huu. Sasa namna gani ya kuweza kumpata huyo khudamu, huyu jini? Napozungumzia jini na maana ni mtumishi. Huyu mtumishi ni mtumishi wa aina yoyote. Kuna njia aina kama tatu hizi nilizokuwa nimezizungumza. Njia ya kwanza inategemea ukimtafuta jini gani. Huyu jini kama ni mcha Mungu, inabidi na wewe ufanye mambo ya kiibadati, mambo ya kitaabadi, ndio utaweza kumpata huyu Mungu, huyu jini. Huyu jini utampata kwanza pengine kwa kufunga, kutawakali na Allah, kwa sababu Allah ndio mmiliki wa viumbe wote hao. Unatawakali na Mwenyezi Mungu kwa kumuomba usaidizi, kwa kumuomba msaidizi atakayeweza kukusaidia. Hivi vinaandamana na vitu vingi ndani yake. Umomo kuna kufunga, umomo kuna kutoa sadakati, umo humo kuna kuwahurumia masikini, waliyatima, walfukaraun, umo humo kuna ibada chungu mzima, yale mambo ya kiibada unayoyafahamu inatakiwa uyatende ili uweze kumpata huyu jini wa wema kabisa, ili aweze kuwa mtumishi wako, kwa sababu hawa si viumbe unafanya nao mchezo. Na unapotaka kuweka nia, weka nia ya kweli kweli, sio uweke nia kama vile unajaribu unaingia unatoka. Matokeo yake utakuja kudhurika. Hiyo kwa ufupi tu ni njia mojawapo. Kuna njia nyingine, njia ya pili. Hii ni njia wewe unakwenda kumtafuta, lakini unakwenda kumtafuta inategemea na ni jini wa yupi. Kuna majini hao, kwa mfano wauaji. Wewe unataka kuwa mganga sijui mkubwa ujulikane sana, wewe unataka kuwa mchawi, wewe unataka kuwa ni mtu wa ajabu ajabu wa miujiza. Usiende mbali, nenda kwenye majalala. Nenda kwenye majalala ukiwa na najisi, ukiwa na janaba, ukiwa unakula pale, basi yule jini atakukumba. Ina maana unapotoka hivi umetia nia kutoka nyumbani kwako umekwenda pale. Kwa pale hakuna shida, wala hakuna dua, wala hakuna nini. Wewe nenda kafanye vitu hivyo, na utafanya vitu hivyo kwa muda wa siku tatu. Pengine ukimkosa huyo Shamdi, ukamkosa huyo nani wa pili, ukamkosa wa tatu, siku ya nne atakuja kukukumba tu. Sasa atakapokukumba ujue kabisa umejiandaa kwenda kupatia ndugu zako tabu. Lazima uende ukawapatie tabu, waanze kuhangaika huku na kule mpaka yule aje ajitambulishe, basi uanze kumtumia katika namna hizo. Na wengi wale wenye kuwa wanatumia zile hasadi, zongo, huwa wanatumia njia hizo kwenda kwa ajili ya kwenda kumchukua huyo jini. Anakuja anakaa kwenye macho, anakaa kwenye midomo. Mtu wa zongo hata akikushangaa, umevaa nguo mpya tayari ishakamata hiyo.
Mtu wa jongo akikuangalia tu, mtu mwenye zongo akikuangalia tu, unakula tonge la kwanza, akikuhesabia ikifika 7 tu, subhanallah, unalo. Hili halina mtoto, halina mkubwa, halina na kinga, halina na nini. Zongo ni zongo. Zongo inaondoka kwa zongo. Ndio desturi yake. Elimu yake pia ni pana sana. Jambo lingine tunaweza kusema ni bahati mbaya. Tunaweza kusema ni bahati mbaya au bahati nzuri kwako. Lakini ukitia nia linakuwa ni bahati nzuri kwako, lakini usipotia nia ni bahati mbaya. Kwa wale ambao wanapenda kutembea kwenye fukwe za bahari, kwa wale ambao huwa wanapenda madada warembo. Niliwahi kutoa somo la madada poa, lakini watu hawakunielewa vizuri, lakini nilikuwa na tafsiri hapo. Leo huku duniani kuna majini vijana kama mlivyokuwa vijana wa Kitanzania au vijana wa ulimwenguni hapa, vijana tunawahitaji hawa, vijana ambao wanatoka wanakwenda kutembea, wanatoka. Hali kadhalika hata majini anajibadilisha katika umbile lako, anatembea mtaani. Sasa wewe inakuwa bahati mbaya, wewe unaitwa kiokote au kizoazoa. Unamwona mtoto mzuri mashallah, ukijiangalia wewe ni handsome, umepiga jeans kwa t-shirt, umekwenda hewani, basi ukimwangalia unasema huyu marhaba. Ukisha kwenda ukamsema, ukamtaka, ukamchukua na nini, basi ujue umevaa kitu hapo, huyo hatoki. Sasa wewe itategemea unamtaka kwa nia gani. Sasa masomo haya ni mengi, nimependa nikuelekeza hayo mafungu matatu ili wewe uweze kuangalia. La kwanza nimesema unakwenda katika utaabadi ucha Mungu, na huko ndiko kwenye mali na rasilimali, usiwe na madhara yoyote kwa binadamu wenzio. Hili la pili nikakueleza uhakika wa kwamba majini wabaya wengi wako jararani kwenye matakataka. Na ndio sababu unaona mtu akishapigwa kipande cha jini huwa anakimbilia kwenye majalala kwenda kuokota vitu. Lakini wewe hujiulizi hata siku moja hekima yako. Kwa nini huyu mtu asikimbilia akaenda akaishi msikitini? Kwa nini huyu mtu asikimbilia akaenda akaishi upevuni? Wote wanakimbilia kwenye majalala kuokota. Akikuta nguo nzuri anavua, mkivika nguo nzuri anavua, anachukua jalalani ndo anavaa. Hiyo hekima yake iko kubwa sana. Usifikiri vitu hivi mimi naongea tu bila kuvifanyia experiment. Sisi tumefanya tafiti mpaka hapo tumefikia hapo na tukawa tunakueleza hivyo. Na hili jambo la tatu, wengi mmekwisha ona mambo hayo. Na siku moja nitakaa na darasa kamili, nitatoa mifano ya watu hai waliokwisha kutana na vimbanga hivi. Madada waliokwisha kukutana na vijana mashababi, vijana shababi kabisa, kumbe anamkamata jini. Basi matokeo yake anakwenda anampa masharti mengi, anampa taratibu nyingi, usipozifuata ndio unasikia mtaa fulani kafa kijana, mtaa fulani imekuwa hivi, mtaa fulani imekuwa tafaruku hii. Ima wewe uliyekumbwa ukaanza kuua hadharani, ukaenda ukafia jela, yote haya ala kuli hali. Kwa hiyo usiache kusubscribe ukafuatana na mimi, ila tena na kuonya, kuna watu wanachukua video zangu ninazofundisha, wanazitoa hapa YouTube wanapeleka WhatsApp. Watu hawa wanachukua wanapeleka ili wanapeleka huko YouTube, halafu wanaweka namba zao pale. Matokeo yake ninayeongea ni mimi, namba sio za kwangu. Namba hizi ukiona picha yangu yoyote iko huko YouTube na niko wapi, TikTok, ujue sio mimi, imechukuliwa picha yangu imebandikwa, mtu ameweka namba zao, na nimekushawatolea taarifa TCRA wako katika msako, wanakamatwa. Namba zangu za uhalisia ni 0749767696. Ukichukua ni namba nyingi ya mtu mwingine, wengi mmekusha nipigia simu mkidhani na mzee hatukujua ni wewe. Na mara nyingi mtu wa namna hiyo, ili uweze kumtambua, unapotaka kumpigia simu mwambie uweze kuona sura yake. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.